Babe, nikuulize kitu.
Niulize tu.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni mwanaume kuwahi kurudi nyumbani, kumpa mwanamke wake kile anachokitaka. Yaani, akitaka hela kusuka anampa, akitaka hela kubandika kope anampa, akitaka hela kubandika kucha anampa, anampeleka vacation, anamletea vizawadi zawadi. In short, ndoa ni matashtiti. Yaani mwanaume kuhakikisha mwanamke wako ana furaha muda wote. Hiyo ndo maana ya ndoa.
Kumbe wewe ni kichwa panzi hivyo. Kwa hiyo ndo maana ya ndoa unaijua wewe. Mwanaume atakaye kuoa wewe atapata tabu sana. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanaume na mwanamke, unaokubalika kwenye jamii, kisheria na kidini pia. Na sio hivyo unavyosema wewe.
Unamaanisha nini kusema atakayenioa atapata tabu sana? Kwa hiyo kumbe unaishi na mimi hapa lakini hauna future yoyote na mimi. Inamaanisha hunipendi, si ndio?
Sio kwamba sikupendi, na sio kila mwanaume anamuoa mwanamke anayempenda. Wakati mwingine mwanaume anaweza akamwacha mwanamke anayempenda na kwenda kumuoa mwanamke sahihi. Ndoa sio upendo tu, ni ukomavu pia wa akili.
Unajua mapenzi ni nini baby? Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kinaweza kukupa huzuni. Unajua mapenzi ni nini?
Babe, tunaenda wapi? Eh? Maana tumetoka tu hata hujaniambia tunaelekea wapi.
I'm tired. Nimechoka kuendelea kuishi na wewe. Yaani kila siku marafiki zangu wananicheka. Naishi na mwanaume mlemavu hajiwezi. Hivi kwa kazi yangu hii naweza kuishi na wewe? Eh? Sasa basi, acha nikakutupe huko, wenye roho nzuri watakuja kukuokota. It's over.
Kwa hiyo unafanya yote hayo kwa sababu ya furaha ya marafiki zako? Eh? Umesahau ahadi ambazo ulinipa kipindi ambacho mimi ni mzima? Umesahau, si ndio? Sio kwamba nakukataza kuondoka kwenye maisha yangu. Hapana, unaweza kuondoka. Lakini kumbuka kwamba unamwacha mtu ambaye anakupenda kuliko kitu chochote kile. Sawa, nenda. Mimi nakuombea utakayempata awe mzima milele, kwa sababu sisi ni binadamu. Kabla hujafa hujaumbika. Sukari ni tamu sana, ile kizidi inaua.
Sitaki tena mapenzi yashanifanya daily naumia, yashanifanya daily naumia.
Babe,
Carlos ni nani?
wewe kwa nini umeshika simu yangu? Si una simu yako? Au nini maana ya kuwa kila mtu na simu yake? Unadhani kwa kuwa mimi ni mwanamke wako labda una uwezo wa kushika simu yangu muda wote unaotaka wewe? Kila mtu ana privacy zake. Mimi sipendi hiyo tabia.
Unafikiri unaweza ukanijibu vile unavyotaka wewe? Mimi ni mwanaume wako, lazima uwe na nidhamu ya kunijibu. Sio unanijibu tu vile unavyotaka wewe. Alafu Sio kushika tu simu yako. Naweza kutaka hata kujua kila unayowasiliana naye. Unafikiri mahusiano ni kikoba kwamba unaishi na shoga yako? Utaniambia Carlos ni nani au nikuwashe kibao kingine?
Baby, I'm sorry. Carlos ni mkaka anayefanyaga delivery ya chakula kazini kwetu. Aliniambia nikimkubalia atakuwa ananipa mimi chakula bure. Lakini baby, mimi nilikuwa bado sijamkubalia. Ila tu alikuwa akiniita darling, mimi namuita honey.
Hebu hiyo simu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kula chakula kazini kwako. Ikifika mida ya lunch nitakufuata nikupeleke ukale.
Ah, baby, nimekuelewa.
Bora tusolve kesi 1000 kuliko kukuacha wewe my love. Letting go ni uoga, ndo maana nang'ang'ania nia tia baby.